Hii ni taarifa ya habari kutoka hapa Wasafi FM, na miongoni mwa habari tulizonazo ni pamoja na waziri mstaafu wa mambo ya nje Bernard Membe amesema Rais Samia Suluhu Hassan ni kiongozi jasiri na mahiri anayetosha kuiongoza Tanzania. Ofisi ya Mufti visiwani Zanzibar imemfungia mwalimu wa madrasa anayedaiwa kulawiti watoto watano kutojishughulisha na shughuli zozote za ualimu katika maeneo yoyote Zanzibar. Tume ya Umoja wa Afrika nchini Somalia AMISOM imesema maafisa wake waandamizi wameanza mafunzo ya siku 5 kulinda amani Afrika. Tunaanza na habari za kitaifa. Jina langu ni Orest Kawau. Lindi. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan amedhamiria kwa dhati kuhakikisha kuwa mradi wa kusindika gesi asilia kuwa kimiminika LNG utagharimu dola za Marekani bilioni 30 sawa na takriban shilingi trilioni 70 unaanza kazi ili kuleta manufaa kwa wananchi. Majaliwa ameyasema hayo wakati akizungumza na wananchi katika kijiji cha Ling'oko wilaya ya Lindi baada ya kukagua eneo la ujenzi wa mradi wa LNG akiwa katika ziara ya kikazi ya kukagua miradi ya maendeleo inayotekelezwa katika mkoa wa Lindi.
Nataka niwaambie azma ya serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ya kuhakikisha kwa mradi huu wa LNG hapa Lindi unaanza kazi ili uanze kuleta manufaa kwa Watanzania. Na unapoleta manufaa kwa Watanzania, sisi Wanalindi ni wanufaika nambari moja. Ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi iliyotumika kwenye uchaguzi na inayoendelea sasa, mradi huu umetamkwa kuwa ni mradi wa kimkakati. Na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alipoingia madarakani mwezi wa tatu, jambo kubwa alilolitamka kwamba ataanza nalo ni mradi wa LNG Lindi.
Aidha amesema kwa sasa mradi huo umefikia katika hatua ya majadiliano ya kimkataba na wawekezaji wa mradi huo. Hivyo amewataka waliochukua viwanja karibu na eneo la mradi waanze kujijenga, kwani baada ya kukamilika kwa mradi huo kutakuwa na watu wengi watakaohitaji makazi. Zanzibar. Ofisi ya Mufti visiwani Zanzibar imemfungia mwalimu wa madarasa Bi Similai iliyopo Mwera Nguzo Mbili mkoani wa Mji Magharibi Unguja aliyefahamika kwa jina la Ali Abdalla Ali na kumtaka kutojishughulisha na shughuli zozote za ualimu katika maeneo yote ya Zanzibar. Hayo yanajiri siku moja baada ya jeshi la polisi mkoa wa Mjini Magharibi Unguja kutangaza kuwa linamshikilia mwalimu huyo kwa tuhuma za ulawiti wa wanafunzi watano aliyokuwa anasomesha. Akiwa katika eneo la madrasa hiyo, katibu ofisi ya Mufti Zanzibar Sheikh Khalid Ali Mafume amesema ofisi hiyo imechukua maamuzi hayo kutokana na tuhuma zinazomkabili ustazi huyo, jambo linalomuondolea sifa za kuendelea kuwa mwalimu wa madrasa.
Kwa tuhuma hizi peke yake hazitushawishi tena kusema kwamba tunaweza tukaendelea na mwalimu wa aina kama hii. Hilo jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, naelekeza kwamba ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar, madrasa hii Bismillahi kama inavyoitwa jina lake, madrasa Bismillahi, hii madrasa tumeifunga kuanzia leo. Tumeifunga na mnaona hapa tumetia kofuli na mabati haya, tumeifunga hii madrasa kuanzia leo isitumike tena kama ni jengo la madrasa. Kwa nini tunaifunga madrasa? Aliyekosa ni mwalimu. Lakini kwa nini tunaifunga madrasa? Lazima tuwe na sababu. Tunaifunga madrasa kwa sababu mazingira ya hii madrasa sio rafiki. Hii madrasa hata ukiangalia mazingira ya vyoo hakuna, la kwanza. Lakini hii madrasa inafanya kazi, inasomesha, inatoa huduma, lakini hii madrasa haina usajili.
Aidha amesema mbali na uamuzi huo, pia ofisi hiyo imekifungia chuo hicho kwa kukosa mazingira bora ya kufundishia inayowezesha kusababisha kutokea kwa matukio mengine aina hiyo. Mtwara.
Waziri mstaafu wa mambo ya nje Bernard Membe amesema Rais Samia Suluhu Hassan ni kiongozi jasiri na mahiri, anatosha kuiongoza Tanzania na anamuunga mkono kwa kazi kubwa anayoifanya. Membe amesema hayo alipozungumza mbele ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ambaye yuko katika ziara ya kikazi ya kukagua miradi ya maendeleo mkoani Lindi.
Bila kupepesa macho, tunampenda sana. Waambie salamu za Wanarondo ni kwamba yeye anatosha, tunampenda, tutamsaidia, na endeleeni wewe Mheshimiwa Rais na makamu kusafisha njia, kusafisha nchi ifike mahala ambapo watu wote lazima tumbebe juu, kwa sababu huyu mama analeta mageuzi mazuri. Na mwambie asiogope, asiogope. Ni kiongozi mzuri, jasiri. Wewe makamu na rais, usiogope, tuko nyuma yenu.
Membe amemwomba Waziri Mkuu Majaliwa afikishe salamu zake pamoja na za wananchi wa kijiji cha Rondo kwa Mheshimiwa Rais Samia kwamba wanamuunga mkono katika jitihada kubwa za kuwaletea wananchi maendeleo. Dar es Salaam. Jeshi la polisi mkoani Kilimanjaro linamshikilia kijana mmoja ambaye jina lake limehifadhiwa, mfanyakazi wa nyumbani, kwa kosa la kumuua Elizabeth Bernard ambaye alikuwa mwajiri wake. Kamanda wa polisi mkoani humo Simon Maigwa amesema tukio hilo limetokea Septemba 10 mwaka huu majira ya saa usiku eneo la Himo, ambapo kijana huyo anadaiwa kutekeleza mauaji hayo akishirikiana na wenzake watatu. Kamanda Maigwa amesema mara baada ya kukamatwa kwa kijana huyo alikuwa akitorokea mkoani Dodoma, amekiri kutekeleza mauaji hayo na kutupa mwili wa mwajiri wake katika eneo la Mto Ona. Shinyanga. Mwanaume anayejulikana kwa jina la Henrico John, mkazi wa manispaa ya Shinyanga, amedaiwa kumuua mke wake Regina Ienze kwa kumkata mapanga kichwani na mabegani kisha kujisalimisha kwa jeshi la polisi. Kamanda wa jeshi la polisi mkoani Shinyanga George Kiando amesema tukio hilo limetokea Oktoba 5 saa 3 asubuhi katika mtaa Mbulu, kata ya Mhongolo, manispaa ya Kahama mkoani Shinyanga. Kiando amesema chanzo cha tukio hilo ni wivu wa kimapenzi, ambapo mtuhumiwa alikuwa akimtuhumu marehemu kuwa sio mwaminifu kwenye ndoa yake, kitendo ambacho kilimfanya mtuhumiwa kujichukulia sheria mkononi na kumkata mapanga na kumsababishia mauaji. Dar es Salaam. Serikali imepokea msaada wa shilingi bilioni 196 kusaidia utekelezaji wa awamu ya pili ya mpango wa elimu kwa matokeo kuhusu elimu ya msingi EP4R2. Mkataba umesainiwa na Katibu Mkuu Wizara ya Fedha na Mipango na Mlipaji Mkuu wa Serikali Emmanuel Tutuba kwa niaba ya serikali na balozi wa Sweden hapa Tanzania Anders Jobek kwa niaba ya serikali ya taifa hilo. Imeelezwa msaada huo utasaidia utekelezaji wa mpango wa kuboresha elimu ya msingi kwa miaka 5 kuanzia Julai 2021 hadi Juni 2026. Wakati Tanzania ikijiandaa kuungana na mataifa mengine kuadhimisha siku ya kimataifa ya mtoto wa kike duniani ifikapo Oktoba 11 mwaka huu, takwimu za ulimwengu zinaonyesha takriban watoto milioni 150 wanatumikishwa kwenye ajira. Takwimu hizo zimetolewa jijini Dar es Salaam na muunganiko wa mashirika 40 yasiyo ya kiserikali ambayo yanapinga utumikishwaji wa kazi haramu kwa watoto. Mratibu wa kitaifa wa muungano huo Scholastica Pembe akizungumza wakati wa uzinduzi wa wiki kazi kuelekea siku ya kimataifa ya mtoto wa kike itakayofanyika Kibiti, Pwani, amesema kwa Tanzania ajira hizo haramu kwa watoto zimekithiri kwenye sekta ya kilimo na katika migodi. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari kutoka Wasafi FM na sasa ni habari za kimataifa. Juba. Takriban watu 37 wameuawa na wengine 48 kujeruhiwa kutokana na ghasia mpya zilizoibuka kati ya jamii katika jimbo la Warrap nchini Sudani Kusini. Naibu msemaji wa polisi kitaifa Dakalo amesema kuwa mapigano kati ya vijana wenye silaha yameibuka kati ya jamii ya Luashujang na Luo Paha za kijiji cha Ramathieng Kaunti ya Tonji Mashariki, chanzo kikiwa ni wizi wa ng'ombe. Amesema mamlaka za jimbo hilo zinafanya juhudi za kuimarisha hali ya usalama katika maeneo yaliyokithiri ili kudhibiti hali hiyo inayozidi kuzorota, akibainisha kuwa serikali itawachukulia hatua za kisheria. Mogadishu. Tume ya Umoja wa Afrika nchini Somalia, AMISOM, imesema maafisa wake waandamizi wameanza mafunzo ya siku 5 ili kupiga jeki operation zao za kusaidia amani Afrika. Tume hiyo imesema inashirikiana na kituo cha kimataifa cha mafunzo ya kulinda amani cha Kofi Annan kutoa mafunzo kwa maafisa waandamizi juu ya ufuatiliaji na tathmini kwenye operesheni za kusaidia amani. Simon Mulongo, naibu mkuu wa tume ya AMISOM, amesema mafunzo hayo yameandaliwa kwenye muktadha wa Afrika na changamoto wanazokumbana nazo walinda amani ili kuhakikisha bara hilo linakuwa salama na tulivu. Nairobi. Shirika la kuhudumia watoto la Umoja Mataifa UNICEF limesema watoto wa Kenya walikuwa katika hatari kubwa zaidi ya kukabiliwa na vitendo vya ukatili na pia kukosa masomo wakati shule zinafungwa kufuatia janga la COVID-19. Mwakilishi wa UNICEF nchini Kenya, Maniza Zaman, amesema shirika hilo la Umoja wa Mataifa limetuma ujumbe kwa walimu zaidi ya 300,000 wa Kenya kuhusu jinsi ya kushughulikia athari mbaya ya COVID-19 kwa wanafunzi hao. Akiongea kwenye utoaji wa ripoti ya UNICEF kuhusu watoto duniani ya mwaka 2021 mjini Nairobi, Zaman amesema kuwa kama watoto wa sehemu nyingine, watoto na vijana wa Kenya pia wameishi athari mbaya ya janga la COVID-19 dhidi ya afya yao ya kiakili. Na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari kutoka hapa Wasafi FM. Kwa taarifa nyingine ungana nasi saa 12 kamili jioni. Mimi ni Orest Kawau na kutakia mchana mwema.